Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC, Kasisi Samuel Kobia ameutaka muungano wa Azimio kusitisha maandamano kwa sababu ya uharibifu wa mali. Kulingana na tume hiyo, uharibifu wa mali ni uhalifu ambao utaongeza uhasama nchini na kutaka vikundi husika kuketi kwenye meza ya majadiliano.
As NCIC call for an immediate stop to these demonstrations and counter demonstrations and the adoption of dialogue as a means of moving our country forward is what should be taken. This is the option which is available, and it is this option of dialogue that we as NCIC advocate for. There are indeed deep issues we need to address, from the cost of living to the grinding poverty to structural inequalities, and indeed even to issues of land ownership and equity.